Wanawake wengi sasa wanabobea katika kazi ambazo awali zilikuwa zinadhaniwa kuwa ni za kiume. Hata hivyo, si wengi ambao wako tayari kujitosa katika kazi zenye mazingira magumu na haswa kwenye uchafu. Lakini kwa Chiku Mohammed kuhudumu kama dereva wa gari la kuzoa taka kwenye kitengo cha usafi kwenye kaunti ya Mombasa ni jambo ambalo anajivunia na anaifanya kazi hiyo kwa moyo mmoja, akiamini kwamba kazi ni kazi na riziki anayetoa ni Maulana. Hii leo basi yeye ndiye tunayemvisha taji la mwanamke bomba.
Nataka unifishe fire station. Nilipoandikwa kazi niliandikwa kama labourer, mfagiaji, lakini tayari nilikuwa na driving license yangu. Nikajiuliza kwa nini na mimi siwezi ingia pale na nikafiti. Na mahali pale kwa madereva hakuna wanawake. Hali vipi za kazi?
Salama
Poa, poa. Lakini kabla niwe dereva nilianza kuandika risti barabarani za magari kwa parking. Nilipotoka hapo nikaenda Kongowea mlangoni, nikaandika risti gari zinazoingia ndani sokoni. Kutoka hapo ndio nikaamua kuja fanya interview kwa madereva. Nikaingia pale nikafanywa interview pia na mimi nikawa sawa. Na sikuanza na gari hii. Nilianza na rinati la maji la kumwagilia maua maji town. Uko sawa jamaa?
Sawa sawa.
Twendeni eh? Nilipomalizia hapo ndio nikaja kwa gari ya taka. Hiyo nilikuwa nikitumia iliitwa long nose. Nilikuwa nikichukua taka Makadara hospitali. Nikipeleka Kibarani, wakati huo Kibarani iko. Hii sasa ni gari yangu ya 4. Kwa siku hasa pengine iwe Monday naweza kwenda trip 4. Kama leo Friday naweza kwenda 2 ama 3.
Kuna lalama Chiku kwamba mji wa Mombasa ni mchafu.
Ni kweli kweli Mombasa ilikuwa chafu juzi jana, lakini kwa sasa hivi Mombasa ni safi. Usafi tumeudumisha. Na hii Likoni pia ilikuwa chafu wakati ule gari hazija kuja za taka, lakini kwa sasa hivi ni safi. Na mimi vile nafanya Likoni siku nyingi, mwaka huu wa 3, Likoni ni safi. Ile town siwezi kuizungumzia zaidi kwa vile niko Likoni. Changamoto ninazokumbana nazo nikiwa kazini kama madereva matatu kunipigia kelele, mama shuka hapo, waribia waume kazi, hizo kazi hizo za wanaume hizo. Mimi natulia pia, namshukuru Mungu manake maneno hayakati. Namshukuru Mungu vile vile naendelea. Kikosi changu kwa kweli ni ngangari. Ninapoweka gari tu watu wanajaza taka kwa mara moja. Na pia nao hufurahi gari yao ikiwa na mama, wakiwa na dereva mwingine hawana raha. Na kule tunakomwaya pia changamoto iliyoko kule, zile taka za jiwasha zenyewe, moshi. Hivi tu kunyesha ndo kidogo afadhali, kumezimazima kwengine, lakini unaweza kwenda ile msimu wa jua, moshi mpaka uoni mbele. Na taka zimejaa sana pale, zahitaji kusukuma pia zirudi juu tupate nafasi ya kumwaga.
Na unapokuwa hapa Timboni, mahali ambapo mnamwaga taka, unajihisi vipi? Tofauti, maanake mwingine atasema huyu ametoka kufanya kazi ile ya kule, alikuwa yuko sawa, anaandika risiti mlangoni, amejileta huku kwenye taka. We mwenyewe unaichukulia vipi?
Hii ni ngumu, na pia watu walicheka wakanishangaa, na nikitoka hapa pia nanuka uvundo kama ambavyo wenzangu wako pale juu, ule uvundo unakuja paka mbele. Kwa hivyo nachafuka, lakini pia niliipenda kwa vile ambavyo kazi ambayo ina wanaume peke yake, na mimi nikaona niingie kama mwanamke. Kitu ambacho naomba kiimarishwe, ambacho kitatutia nguvu, overtime, yale masaa ya ziada, Tukipatiwa uniform, gloves, mask kidogo itatusaidia, tutakuwa pia sisi tuna morali. Na vile vile pia tupate na matibabu zaidi, kwa sababu ile tatizo la harufu inayotupata pale, ile pia iweza kuleta kifua, na wenzangu nao wanaochota zile taka wadungwa dungwa na wale masindano pia ni hatari. Machupa yaliyoko pale na wakanyaga kanyaga ule uchafu, na hawana viatu safety, hawana gumboot. Sasa ile pia ni hatari vile vile. Lakini nimejitolea, ninajitolea na roho yangu ni safi, nimefurahi. Hata mtu akinisimamisha ghafla, we simama, taka ubebe, nabeba kwa haraka kwa sababu napenda kazi yangu. Sasa changamoto zile ninazozipata pale zote, makuruu, raha, yote nachukulia kitu kama kitu kimoja, kama kawaida tu. Si mchezo, panitoa jasho. Najivunia kuwa mwanamke wa kwanza kwa kaunti kupeleka lori kubwa kama hii. Najivunia kuwa Mdigo wa kwanza kupeleka lori kubwa kama hii.